Habari, kwa jina naitwa Mittoh Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kutujalia siku nyingine ili tuendelee kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na kama ilivyo ada, kabla tujaingia kwenye mada yetu, ningependa tukumbushane mambo machache kuhusiana na swala la magonjwa. Sawa? Au binadamu anapokuwa anaumwa, pindi ambapo anaumwa, aweze kufanya vitu gani ili viweze kumsaidia kuboresha afya yake. Na tumeona mtu anapokuwa anaugua, sawa, anakuwa kwenye hali ya kuwa na mawazo, anaweza nikasema mawazo potofu, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa anaugua ugonjwa sugu na akawa anaamini kwamba huu ugonjwa hauna tiba. Kwanza naomba nikutoe hofu juu ya wale wote ambao wanasumbuka na magonjwa ambao ni sugu. Sawa, aidha una kansa, umepata virusi, umepata magonjwa ya mifupa ambayo yamekaa kwa muda mrefu, umepata matatizo ya mfumo wa neva, unashindwa kutembea na kadhalika, uko tu kwenye wheelchair. Anything is possible. Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali yako ikarudi kuwa salama. Kinachotakiwa ni kwamba Mungu anapoendelea kukusaidia kupitia, sawa, vile vitu ambavyo amekuwekea duniani uweze kutumia katika kuimarisha afya yako, ni lazima uwe na positive thoughts. Yani maana yake uwe na mawazo chanya, usiwe na mawazo ya kwamba hiki kitu nakitumia ili mradi tu, lakini natakiwa uamini kwamba kile kitu ambacho unakitumia kinaenda kukuletea matokeo chanya katika kuimarisha afya yako. Kwa sababu tunafahamu unapokuwa na positive thoughts au na mawazo chanya, inakusaidia sana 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 mwili wako kuweza kuzalisha neurotransmitters ambazo zinasaidia kwenda kufungua mfumo fulani wa neva unaitwa sympathetic nervous system, ambayo inasaidia kuimarisha afya yako. Na baada ya hivyo pia ningependa kusema jambo juu ya parasympathetic nervous system. Unapokuwa na mawazo potofu au tunaweza tukasema na mawazo hasi, sawa, yani hali ya wasiwasi na kutokuamini kwamba hilo tatizo lako linaweza kuisha, hata kama ikitokea umepata matibabu sahihi, ukapewa vyakula sahihi, ukapewa mimea sahihi kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya yako, unaweza usipate matokeo chanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa na wasiwasi unasababisha mifumo yako ya neva, especially mfumo ambao unaitwa autonomic nervous system, kufunga au kwenda kuzilock cell. Sawa, inaenda kama kuzipiga kufuli. Sasa ikizipiga kufuli, zile nutrition pathways zote ambazo zinatakiwa zichukue, sawa, viambata na kwenda kuvitumia, basi zinafunga. Kwa hiyo hata kama tuingize chakula gani au hata kama tutumie dawa gani, mara nyingi unaweza usione matokeo chanya. Lakini kutokana na hivyo, ninapenda sana nikutie moyo wewe unayeugua leo ukapate kuanza kuwa na mawazo chanya, sawa, kuwa na positive thinking. Amini kwamba ipo siku utakuja kuondoa kutokana na hali yako na utakuwa mwenye afya bora na hilo tatizo halitakutokea tena, kwa sababu utakuwa umeshaelewa sasa ni kitu gani ambacho kinasababisha na uweze kujilinda vipi ili usiweze kurudi kwenye matatizo. Na baada ya kusema hivyo, ningependa tuingie kwenye mada yetu ya leo. Na mada yetu ya leo kwa kitaalamu inaitwa calcium deposit. Sawa, au kwa lugha nyepesi ambayo mimi na wewe mtazamaji tunaweza tukaielewa ni kwamba kuwa na calcium nyingi ndani ambayo inaenda kujirundika kwenye maeneo tofauti tofauti. Narudia tena, kuwa na calcium nyingi ndani ambayo ina tabia ya kwenda kujirundika katika maeneo tofauti tofauti bila kutumika katika maeneo sahihi. Na kutokana na hivyo tunafahamu kwamba madini ya calcium ni madini bora sana na ni muhimu sana katika kuweza kumsaidia binadamu kuweza kuimarisha afya yake. Madini ya calcium zaidi ya 90% zaidi ya 99% yanapatikana kwenye meno na mifupa ndani ya mwili, ambayo kazi yake ni kusaidia kuimarisha hivyo viungo viweze kuwa na afya bora. Lakini na kutokana na tafiti wanasema 1% ya madini ya calcium yanapatikana kwenye maeneo mengine, kwenye mishipa ya damu, yanapatikana kwenye meno, yanapatikana kwenye mifumo yote ya seli, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye vidole vya miguu. Viungo vyote vinahitaji madini ya calcium kwa ajili ya cellular respiration na cellular function. Sawa, kazi tofauti tofauti ambazo zinafanyika ndani ya seli. Sasa leo ningependa tuangalie, kuna watu ambao wanatumia vyakula ambao vina madini ya calcium lakini bado wanakula, bado wanateseka na matatizo ya mifupa, au pia hawana matatizo lakini wanakula hivi vyakula wakiamini kwamba vinawasaidia kwenda kuimarisha afya zao ili wasije kutetereka baadaye na kupata matatizo ya mifupa. Nao tunafahamu ndani ya mwili kuna viungo ambavyo tumeumbiwa naturally, sawa, kutoka uumbaji au kila mtu amezaliwa navyo, ambavyo vinamsaidia kile kitu ambacho kinaingizwa ndani ya mwili, especially haya madini ya calcium, yaweze kutumika sehemu sahihi. Lakini inapotokea kwamba hizi sehemu ambazo zinahusika na kusaidia calcium utilization au calcium inayoingizwa kupitia dietary approach, kupitia ulaji wa vyakula iende kutumika maeneo sahihi kama kwenye mifupa, kwenye ngozi na sehemu nyingine iweze kutumika. Vinapokuwa na udhaifu, utakuta unaingiza kiwango kizuri cha calcium labda ambayo inatokana na matunda na mboga mboga, lakini bado haiwezi kutumika kwa sababu kuna viambata ambavyo vinahusika na kuweza kusukuma ile calcium iende maeneo sahihi na kwenda kutumika. Mfano mzuri tunaweza tukaona kwenye watu wenye kisukari. Tunafahamu kwamba insulin inapokuwa inazalishwa kwa uchache au isipozalishwa kabisa, sukari aina ya glucose haiwezi kuingia ndani ya seli kwa ajili ya kuweza kutengeneza nishati, sawa, ambazo ni ATP, AMP na ADP. Lakini kutokana na hivyo pia kwenye madini ya calcium pia tumeona kuna viungo vyake ambavyo vinahusika na kuzalisha baadhi ya homoni ambazo zinahusika na kusaidia kuweza hii calcium iweze kutumika au kwa kitaalamu tunaita utilization. Na baadhi ya viungo ambavyo vinahusika na calcium utilization ndani ya mwili tunafahamu ni tezi kuu mbili, au kwa lugha nyingine naweza nikasema ni tezi kuu tatu. Na tezi ya kwanza inaitwa parathyroid. Sawa, parathyroid ni tezi ambazo zipo kama pini nyuma ya tezi ya thyroid ambayo imekaa kama kipepeo. Sawa, kazi yake ni kuzalisha homoni ambazo zinaitwa parathormone, ambazo kazi yake ndani ya mwili ni kuregulate au kusaidia calcium utilization pindi ambapo inakuwa imeingizwa ndani ya mwili. Lakini pia kuna kiungo kingine ambacho kipo hapa hapa kwenye shingo ambacho kinasaidiana na hizo parathyroid hormone, parathyroid glands ambayo inaitwa thyroid gland. Thyroid gland kazi yake ni kuzalisha hormone inaitwa calcitonin. Sawa, inazalisha hormone za aina nyingi kama thyroxine na triiodothyronine ambazo zinahusika na mambo mengine ndani ya mwili, lakini tunaangalia sana sana katika matumizi ya madini ya calcium. Hasa yenyewe inahusika na kuzalisha madini yanaitwa calcitonin ambayo yana shughuli mbalimbali ndani ya mwili, lakini kati ya kazi ambayo hayo madini yanayo ni kazi ya kusukuma calcium au kusaidia calcium iweze kwenda kutumika katika maeneo sahihi, iweze kuingia kwenye seli, iweze kuingia kwenye ngozi, iweze kuingia kwenye mifupa, iweze kwenda kwenye meno, iweze kwenda kwenye mishipa na sehemu nyingine kadha wa kadha. Na inapotokea huyu mtu anakuwa anatumia vile vyakula kama nilivyosema mwanzo, anatumia maziwa. Tunafahamu kwenye maziwa kuna high concentration sana ya madini ya calcium, magnesium ipo kwa uchache na hakuna vitu vinaitwa flavonoids. Na tunafahamu kwamba in chemistry, sawa, katika mfumo au formula ya kikemia, madini ya calcium yanahitaji kuwa balanced, sawa, yanatakiwa yawe katika uwiano, tunaita homeostasis, yani chemical equation. Sawa, huwa yanahitaji calcium yenyewe, inahitaji magnesium pamoja na flavonoids. Tumeona formula nyingi zimeandikwa Calmeg, sawa, calcium and magnesium, lakini hazina viambata ambavyo vinaitwa flavonoids. Na flavonoids ni kitu muhimu sana ambavyo vinasaidia zile calcium especially magnesium iweze kutumika ndani ya mwili. Lakini unapotumia chakula chochote au source yoyote ya calcium ambayo haina flavonoids, basi moja kwa moja inakuambia kwamba calcium yako haitaweza kwenda kutumika, lakini inaenda kwenda kujideposit na kujaa kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa watu ambao wameshafanya MRI wameona, wanaweza wakaona hivyo vitu, lakini pia I have some pic. Kwa watu ambao naweza nikaonyesha mifano ya picha hapa ambayo inaonyesha kwamba watu ambao wamepata calcium deposit, sawa, kuwa na calcium nyingi ndani ya mwili ambayo haitumiki huwa inajionyesha kwa mtindo huu. Na huu ni mfano wa mtu ambaye tulikuwa tunaangalia kwenye uso wake, sawa. Kuna watu wengi huwa wanapata vitu vyeupe usoni wakifikiria kwamba ni chunusi, lakini sio vyote kwamba unavyoviona usoni ni chunusi, hapana. Vile vitu vyeupe vyeupe vinaashiria kuwa ni calcium deposits ndani ya mwili kama unavyoona kwenye hii picha. Ukitazama hapo unaweza ukaona hivyo vitu vyeupe vyeupe. Kwa mujibu wa haraka haraka unaweza ukasema ni chunusi, ukahangaika na creams, ukahangaika na dawa na kadhalika, lakini that's the problem of calcium. Ni kwa sababu kuna udhaifu kwenye zile tezi ambazo zinahusika na kusaidia calcium iweze kutumika, ambayo ni parathyroid gland pamoja na tezi ambayo inaitwa thyroid gland. Sawa. Sasa unapokuwa na udhaifu, calcium inaanza kujirundika kwenye maeneo tofauti tofauti. Ndicho kitu ambacho tunaita calcification au calcium deposit ndani ya mwili. Lakini pia kuna hili tatizo lingine, inaweza ikajideposit pia kwenye maeneo ya vidole. Kama ikijideposit kwenye maeneo ya vidole, hali kama hii inaweza kukutokea. Sawa, unaweza ukaona kwa ndani ya ngozi kuna vitu kama vyeupe vyeupe vimejikusanya. Tunafahamu calcium ina asili ya kuwa na weupe, sawa, ndani ya mwili, yani kama vile calcium carbonate kama tunavyoifahamu kama chokaa na kadhalika, ina asili ya weupe. Kwa the same thing, sawa, unachoona hicho ndani ya mwili ambayo ni vyeupe vyeupe, that's calcium. If you have this problem au kuna hili tatizo kwenye eneo lolote ndani ya mwili, hiyo ni kiashiria ya kwamba calcium ndani ya mwili unayoingiza, moja, haiwezi kutumika. Sababu ya kuto kutumika inaweza ikawa una udhaifu kwenye hizi tezi nilizosema hapa katika uzalishaji wa parathormone pamoja na calcitonin, lakini pia inawezekana unaingiza calcium ndani ya mwili ambayo haiko balanced, japokuwa viungo vyako vikiwa salama salmini, kwa sababu tunafahamu calcium inahitaji calcium yenyewe, inahitaji magnesium pamoja na flavonoids. Unapotumia maziwa, unapotumia nyama, unapotumia dagaa na samaki, vyote hivi vina higher concentration ya calcium, yes, no doubt, kutokana na tafiti. Lakini is it balanced chemically? Hilo ndilo swali, kwa sababu kama haipo balanced ndani ya mwili haiwezi kuwa assimilable au haiwezi kutumika. Nielewe vizuri, haiwezi kutumika. Na kama haiwezi kutumika, basi inaanza kumletea athari au matatizo ya kiafya huyu mtu ambaye anakuwa anapata matatizo. Na tunafahamu calcium inapoenda kujirundika kwa mfano kwenye maeneo kama ya kwenye mifupa, unaweza ukapata vitu vinaitwa bone matrix. Yani bone matrix kwa maana mfupa unaweza ukaotea. Sawa, let's say hichi ni kidole na mfupa wako tunafahamu umenyooka na una pingili tatu, sawa, hizo za kuweza kujikunja. Kwa mfupa mwingine unaweza ukaotea sehemu ya pembeni, ukaona kama kuna kinundu kimeota kwa pembeni, au wakati mwingine kuna watu ambao wana tabia kutoka kama viuvimbe fulani ambavyo huwa viumi, sawa, kipo tu, yani kama kinundu fulani kimeota kwenye mikono au kwenye miguu, lakini mara nyingi huwa wana opt kwenda kukikata kwa sababu ile ni calcium ambayo imejaa ndani, sasa inatengeneza kitu kinaitwa bone matrix, sawa, au kwa lugha nyingine inaitwa fibrin. Kwa hiyo tumeweza kuona matatizo kwenye mifupa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu either calcium unayoingiza haiko balanced au hizi tezi ambazo zinahusika na calcium utilization ndani ya mwili zinakuwa na udhaifu. Lakini not just that, tumeona pia calcium hizi zikienda kujideposit kwenye mishipa ya damu. Na ikienda kujideposit ndani ya mishipa ya damu ndipo ambapo unaweza kupata tatizo linaloitwa arteriosclerosis, sawa, au kwa lugha nyepesi kukaza kwa mishipa, au kwa lugha ya Kiingereza wanaita hardening of arteries. Kwa hiyo kama mishipa yako inaweza kukaza, tunafahamu na pressure ikawa kubwa ndani ya mwili inaweza kusababishia rupture, mishipa ikapasuka. Kama ni mishipa ambayo ipo kwenye ubongo inaweza kusababishia ukapata hemorrhagic stroke, sawa, stroke ambayo inasababisha mishipa yako kupasuka. Nao kwa nini? Ni kwa sababu ipo katika hardening state, sawa, imekaza kutokana na calcium kudeposit ndani ya mishipa ya damu. Kwa hiyo namna ya kurectify hili tatizo, first of all ni lazima ubadilishe mlo wako. Lazima uelewe kwamba vyakula ambavyo tunavitumia every day, especially drinking milk au matumizi ya vyakula ambavyo vinatokana na maziwa, sawa, dairies, unakula yogurt na kadhalika, vyote hivi vina tabia ya kudamage, sawa, thyroid na parathyroid, kwa sababu tunafahamu baada ya mmeng'enyo vina tabia ya kutengeneza a lot of mucus. Now mucus kitaalamu tunaita glycoprotein acid, zina tabia ya kwenda kuclog up au kwenda kuziba zile tezi ambazo zipo kwenye shingo hapa. Kwa hiyo over the long run zinaweza zikawa dormant, lakini zikishakuwa dormant mwisho wa siku zinashindwa kufanya kazi zake za kuzalisha hizo hormone tofauti tofauti kama calcitonin pamoja na parathormones. Kwa hiyo ni bora kabisa ukabadilisha mlo wako wa kula. More than 80% of your diet has to be fruits. Jitahidi kula matunda mengi ambayo yana hydrate mwili, yanaleta kitu kinaitwa astringency na expectoration, kuweza kukamua na kuvuta yale makamasi ambayo yameganda kuelekea kwenye hizi areas au ambayo yamejideposit maeneo haya, ili kuweza kuzihuisha hizi tezi zianze kufanya kazi upya. Lakini pia tunamshauri huyo mtu aweze kutumia botanical formulas ambazo ni mitishamba. Mitishamba ambayo tumeifanyia tafiti na ina uwezo wa kuweza kuondoa any kind of stagnation kwenye maeneo ya koo, sawa, ili uweze kuanza kupata afya bora na kuimarisha hizi tezi kwa ajili ya kuweza kuzalisha calcitonin pamoja na parathormones kutoka kwenye parathyroid glands. Kwa hiyo ni bora kabisa ukaanza kuimarisha afya yako. Lakini pia tuweke angalizo katika mifumo yote ya kutolea taka. Tunafahamu kwamba mfumo wa lymphatic system, sawa, ndio unaohusika na kuondoa takataka zote ambazo zinatoka ndani ya seli na mlango wake ni figo. Kwa hiyo lazima pia ukarekebishe mfumo wako wa figo. Kama kuna makamasi pia yameganda kutokana na ulaji wa vyakula vya wanga na protini na unywaji wa maziwa, you have to rectify that. Kwenye unywaji wa maziwa hapa tumefanya topics nyingi, lakini pia tutaendelea kuelimishana kwamba binadamu are not designed to drink milk. Sawa, ukiangalia concentration ya calcium ambayo ipo ndani ya maziwa ya ng'ombe, sawa, ilikuwa design kwa ajili ya kumsaidia ndama aweze kunyonya na kuimarisha mifupa, kwa sababu ukiangalia skeletal structure binadamu na ng'ombe, ng'ombe ana mifupa mara mbili zaidi ya binadamu. Binadamu ana mifupa 206 tu kuanzia kwenye fuvu la kichwa mpaka kuelekea kwenye miguu, lakini ng'ombe ana mifupa mingi zaidi. Kwa hiyo we know that calcium it was meant kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya ya ndama aweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi kuhusiana na hili tatizo la calcification au calcium deposit, unaweza ukanipigia simu namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana.